Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu leo tuko kwenye session nyingine ya maombi na leo tuko kwenye maandalizi ya ibada yetu kubwa kabisa tarehe 23. Kwa hiyo kama unasikiliza hii clip baada ya hapo, bado Mungu anaweza akakuhudumia kwenye session hii hii ambayo tutakuwa tunaomba. Na leo siko peke yangu, niko na kiongozi wa prayer department ambaye tuko naye kwenye huduma, dada Melebi. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada ambayo inakuja.
Amen. Amen. Amen, mama.
Na tuna siku mbili za kuomba, binti yangu.
Amen. Amen.
Yes, tuna siku mbili za kumalizia kuomba kabla tujaingia kwenye ibada, na tunamwamini Mungu.
Mm. Kuomba. Mm.
Tumekuwa tukimwamini Mungu muda mrefu na tunamwamini Mungu kwamba hata kwenye maombi ya leo kuna kitu ambacho Mungu atakifanya.
Mm. Kabisa. Amen. Mm.
Sasa kuna kitu ambacho nilikuwa nataka tukifanye hapa pamoja na watu wengine wanaotusikiliza mahali popote duniani, wale ambao najua hamtaweza kufika kwa sababu wengine mko mbali sana, lakini wengine wapo hapa Dar es Salaam.
Mm. Mm. Mm.
Kwenye session yetu ya kwanza tutakuwa na segment ngapi? Tatu.
Tatu, yes.
Tutakuwa tuna one to one ambayo nitapita na kuweka mkono kwa kila mtu.
Ehe. Kabisa mama. Mhm.
Lakini pia tutakuwa na watu wanaotafuta kazi pamoja na promotion,
Kazi. Yes. Mm.
Lakini baada ya hapo tutakuwa na session kubwa sana ambayo wasichana wote mtapita madhabahuni.
Tutapita madhabahuni. Amen.
Hongereni, Mungu ametumemwomba Mungu, Mungu ametusikia.
Amen. Amen.
Na wasichana wote, kama ni single mother, kama ni msichana, yani as long as hujaolewa.
Mm. Amen.
Okay, niseme hata wajane kwa sababu bado hujaolewa.
Mm.
Kama wewe sio mjane kweli kweli, make sure unafanya nini?
Unakuwepo ili upite madhabahuni.
Unakuwepo na unapita ili upite kwenye madhabahu.
Mm. Mm.
Nitakuelezea kidogo ni nini, lakini tutaongea zaidi Jumapili. Sasa kwenye session ya kwanza ya one to one, na nataka Melebu tusomee Marko 16 mstari wa 18.
Mm. Mm. Mm.
Neno la Mungu linasemaje?
Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuficha
Hata wakinywa kitu cha kufisha,
hakitawazuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
nao watapata afya.
Mm.
Neno la Mungu linasema tutaweka mikono juu ya nani?
Amen.
Ya wagonjwa, nao watapata afya.
Ya wagonjwa. Amen. Amen.
Kwenye session ya kwanza siku ya Jumapili tarehe 23 kuanzia saa 3 asubuhi tutakuwa na session ya kuweka mikono juu ya wagonjwa.
Mm. Mm. Mm.
Tunaposema wagonjwa, sio lazima uwe unaumwa mwili.
Yes.
Ukiwa na uchumi ubaya, wewe ni nani? Mgonjwa.
Mgonjwa, yeah.
Ukiwa una matatizo nyumbani mbalimbali, wewe ni nani? Ni mgonjwa.
Wewe ni mgonjwa.
Chochote ambacho hakikupi afya kwenye eneo lolote, wewe ni mgonjwa.
Mm. Amen. Mm.
Maanake kwa sababu hauna afya, neno la Mungu linasema tutakapoweka mikono juu yako utapona.
Mm. Amen.
Hili ni agizo ambalo Mungu alifanya nini? Alitupa.
Ametupa.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo sasa changamoto zako zote, ukisoma tangazo letu linasema changamoto zote, changamoto ipi ambayo kwako imekuwa ni ngumu, I will be laying hands on Sunday.
Mm. Amen.
Nitaweka mikono juu yako na chochote, iwe ni ugonjwa, iwe ni HIV, iwe ni cancer, iwe ni fibroid, iwe ni chochote.
Mm. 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 Mm.
The moment nimekuwekea mkono, hicho kitu kitaondoka. Kwa sababu gani? Ni neno la Mungu. Na Mungu anasema analitazama neno lake ili afanye nini?
Mm.
Alitimize.
Alitimize.
Kwa hiyo lazima hilo neno Jumapili akafanya nini?
Mm.
Akalitimize.
Akalitimize.
Lakini hilo neno halitaanza Jumapili tu. Leo tukiwa tunaombea hiyo session, uwezo wa Mungu utaingia kwenye nyumba moja baada ya nyingine.
Mm. Amen.
Tumekuwa na maombi ya kupanda madhabahu. Maanake hivi ninavyoomba, malaika wanaosimamia nyumba yako na wenyewe wako active. Kwa hiyo utakapokuwa tukiombea changamoto zote na wewe ukiwa unazitaja, kuna watu usiku huu huu, muda huu tunaoomba, na wenyewe watakuwa wanafanya nini?
Mm. Amen. Mm.
Wanafunguliwa, watakuwa wanawekwa huru.
Wanafunguliwa. Mm.
Vitu vibaya vilivyokuwa vimewabana vinawanyima afya vitakuwa vinafanyaje?
Amen.
Vinatoka, vinaondoka.
Vinatoka. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen, mama.
Lakini ukiacha hiyo session ya kwanza, tutakuwa na session nyingine ya pili.
Mm.
Last time tulikuwa tuna session ya wafanyabiashara.
Mm. Yes.
Nadhani kama hujaona testimonies, watu wakaangalie testimony zile.
Mm.
Tuna wale watu ambao wanatafuta kazi, alafu kuna watu ambao wanataka kupata promotion.
Mm. Kuna watu wamekaa kwenye kazi muda mrefu, wanatuma message zao.
Yes.
Mtu amefanya kazi kwenye kampuni moja miaka 15, mwingine miaka 20, mwingine ndo ameanzisha, hata alikuwepo wakati kampuni inaanza, lakini wanasema wanakuja wengine wanaenda, lakini yeye amekaa pale pale.
Yes. Amebaki pale pale. Sasa hilo ni tatizo.
Yes mama. Mm.
Yaani hata physically, ngoja nikwambie kitu, namna ya kujua unaonewa ni kwa sababu unasikia uchungu ndani.
Yes. Mm. Mm, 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 mm.
Unajua kabisa hapa nimeonewa. Sasa Jumapili kwenye hii session ya wale ambao hawana kazi miaka 10, miaka sio kitu mbele za Mungu.
Mm. Mm. Amen.
Mungu anaenda kubomoa miaka within a minute.
Amen. Mm.
Tumeona kwenye ibada zetu bebe, watu wengi sana wanapata kazi pale pale, simu zinaita siku ya Jumapili.
Mm. Eh. Pale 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 mama. Yes, yes. Lakini kuna kitu kingine ambacho pia naomba katika wafanyakazi na promotion mama, tuwakumbuke.
Yes.
Wengine wanatafuta uhamisho muda mrefu, wanakaa kwenye hizo sehemu muda yes mama, wakakutana na familia zao.
Yes. Wanataka wahame wakakutana na familia zao, na wenyewe pia tutawaombea, tutawaombea na Mungu atakupa unachokitaka.
Amen. Amen.
Kwenye hii segment Mungu amenipa neno.
Mm, mm, mm,
Mungu amenipa neno. Alafu kuna kitu kizuri sana ambacho nataka niseme na watu wanaotafuta kazi.
mm, mm.
Unajua Mwanangu, kwenye kila kitu kwenye ulimwengu wa roho ni mysteries, yani kuna siri.
Amen. Mm. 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 Kuna siri.
Kuna siri ambayo safari hii Mungu amenipa.
Mm.
Na nakwambia simu zitaita like nobody's business.
Amen. Amen. Eh.
Watakutafuta watu, watatafuta watu promotion.
Mm.
Wakati wewe ulikuwa unafikiri unatakiwa uwalilie, vitu vitabadilika.
Amen. Mm. Amen.
Wao watakulilia wewe.
Amen.
Neno la Mungu linasemaje? Hebu tusomee Yeremia 1 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Okay, mama, neno la Mungu linasema hivi, ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake.
Bwana akaunyoosha mkono wake. Alafu
Akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Bwana akaniambia. Hapo hapo kabla hajakupa authority yoyote, kwanza anatia maneno yake kinywani mwako.
Mm. Mm, mm, mm. Mm.
Watu wote ambao wanatafuta kazi na promotion, you will be given a word in your mouth.
Amen. Mm. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Utapewa kwanza neno kwenye kinywa chako.
Mm. Amen.
Neno la Mungu linasema Bwana akanyosha mkono wake, maanake he was a mighty God.
Mm-hmm. Mm. Amen.
Alafu baada ya kunyosha mkono wake, mkono wake ulielekea kwenye nini?
Mm.
Kwenye kinywa.
Kwenye kinywa, yes, kabisa yako.
Cha kwanza kilikuwa ni nini? Ni kinywa, sio kitu kingine.
Ni kinywa, eh. Mm.
Anasema alipogusa kinywa, alafu baada ya kumgusa mdomo, Bwana akaniambia.
Akaniambia.
Unaona?
Mm. Mm.
Manake Mungu kwanza atakuwepo mwingi, atakuwa amefanyaje?
Mm. Amen.
Amenyosha mkono wake.
Mm. Mm.
Akinyosha mkono wake kwa watu wanaotafuta kazi, manake cha kwanza atakuthibitishia ni Mungu mwenye nguvu. Alafu atashika kinywa chako.
Amen. Mm.
Akishika kinywa chako, alafu akakwambia kwamba nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Mm. Kinywani mwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kuna neno Mungu amenipa. Kuna kitu Mungu amesema na mimi.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Kuna vitu amesema niwaelekeze watu wanaotafuta kazi.
Amen. Mm.
Baada ya hapo nilisema kwenye matangazo, CV zote zitakaa kwenye madhabahu.
Mm. Amen.
Unajua Jumapili mimi ndo mtu wa mwisho kushuka kwenye madhabahu.
Wow, mama, nilikuwa sifahamu.
I'll be the last person.
Mhm. Mm.
Kuhani yoyote kwenye madhabahu ya kimungu ndo anayeondoka wa mwisho, ili lisitokee jambo lolote.
Mm. Mm. Okay. Lolote.
Watu wote wataondoka. I'll be the last person to close the service.
Mm. Mm.
Wengi tunajua Mama Kyando ndo huwa anafunga, lakini mimi ndo nitakuwa mtu wa mwisho.
Amen. Eh, safari hii kwenye madhabahu.
Kwa sababu yes, lazima nisimamie hata, lazima nihakikishe wanangu wote wamekusanya vitu vyao, lazima nihakikishe maombi ya mchana yote yamekusanywa.
Mm. Mm. Mm.
I'll be the last person.
Amen.
Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amenipa dhamana.
Mm. Mm.
Nilifundisha nikasema kwenye madhabahu kuna Mungu wa madhabahu, sadaka ya madhabahu na kuhani.
Mm. Mm. Mm.
Hamna kuhani anayeondoka kabla ya muda.
Mm. Amen.
Sasa anaposema nimetia maneno yangu kinywani mwako, alafu anasemaje?
Mm. Akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Ehe. Ehe. Yes. Angalia. Ili kufanya nini? Na kupanda. Huu ndo mstari Mungu aliotupa.
Mm. Amen.
Unayetafuta kazi lazima ujue kwamba Mungu anataka akupe kuliko wewe unavyotaka.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani?
Amen.
Kwa sababu anakuweka juu ya mataifa na juu ya falme.
Eh. Mm. Juu ya falme. Amen.
Kazi yako ni ya muhimu sana kwake, kwa sababu hivi vitu lazima vitimie. Lazima ang'oe uongozi mbaya, lazima abomoe, lazima aharibu, lazima aangamize, lazima ujenge na kupanda.
Mm. Mm, abomoe. Amen. Haribu, aangamize, jenge na kupanda.
Wewe ndio unatakiwa kuwa kuhani, wewe ndio unatakiwa kusimamia pale.
Mm. Mm.
Sasa kuna kitu ambacho ameniambia.
Mm. Mm. Mm.
Watu wengi wameona watu wakipata kazi kwenye madhabahu, kwenye madhabahu, kwenye madhabahu, kipindi a lot, mpaka nyingine hata kuposti tumeshindwa.
Yes, sana sana sana. Mm. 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 Mm.
It's Friday today.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa nini nataka tuwe na hii segment? Kwa sababu kuna kitu kikubwa Mungu alichokusudia kufanya nini?
Mm.
Kukifanya.
Kukifanya. Mm.
Kama unanisikiliza usiku huu na hauna kazi, leo ndio mara ya mwisho unapiga kelele kusema sina kazi.
Amen. Amen.
Yaani nataka utoke hapo ukimaliza haya maombi umwambie Yesu asante.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Umwambie Yesu asante kwa sababu promotion yangu, uhamisho wangu, chochote kinachohusiana na kazi.
Amen. Mm. Eh.
Ndio maana Mungu alitupa maneno yanayosema nitapata haki yangu juu ya kazi haraka.
Mm.
That is the word that the Lord has given me.
Mm. Mm.
Na Mungu anasema analiangalia neno lake ili alifanya nini? Alitimize.
Walitimize. Mm.
Lakini kwenye hii session ya kwanza tutakuwa na hizo session mbili.
Mm.
Session ya mwisho kabisa ambayo tulikuwa tukimuomba Mungu mwezi mzima, unafahamu.
Mm. Yani wasichana kupita madhabahuni.
Yes, wasichana kupita madhabahuni.
Mm.
Tulimuomba Mungu toka tumemaliza ibada na akawa hasemi neno lolote mpaka juzi akasema nataka sasa uwapitishe watoto wangu kwenye nini?
Yes, mama, kweli kabisa. Lolote
Kwenye madhabahu.
madhabahu. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini wasichana wanapita kwenye madhabahu?
Amen. Mm. Mm.
Kwa nini wapite kwenye madhabahu?
Yes.
Mtu anaweza akasema Huu ni ufunuo, lakini neno la Mungu linasema nini? Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Unapopita unatumia nini?
Mm.
Unatumia miguu.
Mm.
Hamna mtu anayepita na mikono, unakanyaga kwenye madhabahu.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Na madhabahu yote nimekueleza ina vitu vitatu: ina Mungu wa madhabahu, ina kafara ya sadaka, afu ina kuhani juu ya madhabahu.
Mm. Yes, yes, ya madhabahu. Mm.
Sadaka yoyote huwa haiendi maneno matupu. Nitakuelekeza Jumapili.
Mm.
Sadaka, kuna sadaka za kusifu, kuna sadaka za muda, kuna sadaka za maneno.
Mhm. Mm. Mm.
Madhabahu yoyote inasemewa maneno. Ndio maana unaona wale watu wanaoenda kwa waganga kwa ajili ya kutengeneza wasichana huwa wanasema maneno, asiolewe, afeli, ashindwe, aachike.
Mm. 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 Ni kweli yameachika.
Wewe ndio maana unashangaa kwa mahusiano yamefanya nini?
Mm.
Umeachika, mahusiano yameharibika ghafla.
Mm.
Sasa tunaposema tunakanyaga juu ya madhabahu, maanake hiyo madhabahu ina maneno.
Mm. Amen.
Na sisi huduma Heart of Worship, Mungu ametupa dhamana kwa ajili ya wanawake.
Mm. Amen. Amen, mama.
Manake unapokanyaga kuna maneno.
Mm. Amen.
Miguu inatambulika kama nini kwenye ulimwengu wa roho?
Mm.
Miguu ni malango.
Mm. Amen, mama. Amen.
Miguu ni malango. Kwa kuna malango yaliyofungwa na malango yaliyo wazi.
Mm. Mm. Mm.
Miezi miwili iliyopita tulipita kushughulikia malango ya mji, kama unakumbuka.
Mm. Nakumbuka.
Manake miguu yetu sisi iko wazi.
Mm.
Manake ndio maana mtu akiwa anaenda kuloga msichana anatumia nini? Nyayo.
Nyayo.
Anamkusanya nyayo kwa sababu zile nyayo ndio nini?
Ndiyo.
Ni malango.
Oh.
Sasa neno la Mungu linasema nini kwa habari ya miguu?
Mm. Mm.
Hebu tusomee Yoshua 1 mstari wa 3.
Neno la Bwana linasema, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa.
Ehe. Mhm. Mhm. Mungu anasema mtakapokanyaga.
Mm.
Kwa hiyo maana yake utakapokanyaga juu ya altar Mungu kakupa.
Mm. Amen.
Juu ya altar kuna nini? Maneno. Juu ya altar kuna nini?
Mm.
Kuna kuhani. Juu ya altar kuna nini?
Mm.
Kuna sadaka.
Kuna sadaka. Mm.
Madhabahu yetu inatakiwa kufanya nini kwa wasichana waolewe? Inatakiwa kufanya nini kwa wasichana waolewe?
Amen.
Manake unapopanda kwenye ile altar, altar ina scream aolewe, aolewe, aolewe.
Amen. Mm. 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 Amen.
Neno la Mungu linasema ukikanyaga umepewa.
Amen. Mm. Amen.
Manake unapoweka nyayo zako juu ya madhabahu, ile madhabahu miguu yako inanasa yale maneno.
Amen. Amen. Mm.
Unapotoka, kumbuka neno la Mungu linasema mashahidi ni ardhi na mbingu, na madhabahu haiko kwenye mbingu, iko kwenye nini?
Na mbingu. Yeah.
Kwenye ardhi.
Kwenye ardhi. Yes.
Manake ile ardhi ndio itakayokuwa inatoa majibu.
Mm.
Ukikanyaga, ukitoka kwenda nyumbani kwa boyfriend, ardhi inasema anatakiwa afanye nini?
Mm.
Aolewe.
Aolewe.
Ukitoka ukienda kwa wako, inatakiwa ifanye nini? Aolewe.
Aolewe.
Inatakiwa aolewe.
Mm.
Kwa hiyo chochote ambacho umekwama, iwe ni single mother, iwe mwanaume alikimbia, iwe ni chochote, neno la Mungu linasema unapopakanyaga amekupa.
Mm. Amen. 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 Mm.
Maneno tuliyosema, nitatamka maneno ukisikia ili ujue unakanyaga kitu gani.
Amen.
Mimi kama mama nataka kuona wasichana wangu wanakuwa kwenye nyumba ambazo Mungu amewapa.
Mm. Amen. Amen, mama.
Mahusiano mabovu yakavunjike.
Amen.
Wale ambao walikuja kwa ajili ya kukuumiza wakuache uendelee mbele.
Amen.
Lakini nataka unisomee Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 25.
Mm. Mm.
Neno la Mungu linasemaje?
Mm. Mm-hmm. Maana sharti amiliki yeye, hata aweke maadui wake wote chini ya miguu yake.
Yes. Yes. Unanielewa? Kwa hiyo manake kwenye miguu yako utawaweka maadui nini?
Maanake
Chini.
chini. Mm, mm, chini.
Unapopita kwenye altar unaweka maadui wapi? Chini. Ndio maana Yesu aliposulubiwa alitutengenezea madhabahu.
Mm, mm, mm.
Alivyotengeneza madhabahu akamseta shetani chini. Ndio maana hakuweza tena kurudi juu.
Amen. Mm. Amen.
Tunaposema unapita, we are not doing it out of fashion.
Mm.
Tunafanya kwa sababu it's biblical.
Amen.
Unawaseta adui zako chini ya nini? Ya miguu yako.
Ya miguu yako. Mm.
Manake wote waliokuwa nakusema vibaya unawaseta chini.
Wanaseta chini. Mm.
Waliokushauri vibaya unawaseta chini.
Wanawaseta chini.
Waliosema nawe vibaya unawaseta chini.
Mm. Wote. Mm.
Wote.
Waliokuonea kijicho.
Yes. Hadi mashemdali waliokuwa nakudanganya.
Yes.
Ndio maana baada hapa kuna wasichana ambao watajua ile sio ndoa.
Amen, mama. Mm.
Kuna wasichana watajua yule mwanaume muongo.
Mm.
Kuna wengine utapigiwa simu utajua yule mwanaume kumbe ameoa.
Mm.
Mwingine utajua kumbe ile janaume lilevi la kutupwa.
Mm. Amen.
Mwingine utajua ni gay.
Amen.
Ukiangalia message za watu unaona mwanangu, kwenye mara ya mwisho tulipokanyaga kwenye altar, msichana mmoja kama unakumbuka tulikuwa ibadani, boyfriend wake akamtumia message tukiwa ibadani.
Mm. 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 Mm.
Akamwambia kwamba nataka nikupeleke leo kwa wakwe, unakumbuka?
E, nakumbuka, nakumbuka kabisa, yes.
Akatoa shuhuda akasema, mama, baada ya kupita kwenye altar, nini kilikuwa kinazuia?
Eh, amenitumia hivi tena, ukamwambia nenda.
O, nenda, kwa sababu Mungu ameshakujibu, hamna sababu ya kuendelea kusubiri pale.
Mm. Mm, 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 mm,
Ni nini ambacho Mungu alikifanya?
mm.
Mungu alionyesha kwamba maadui zake waliokuwa juu yake sasa wamekuwekwa chini.
Wamewekwa chini. Mm.
Ndio maana ya kupita na miguu yako.
Mm.
Roho Mtakatifu atakuongoza. Mwingine ukitaka kuvua viatu, vua viatu.
Mm, amen.
Mwingine ukitaka kupita na viatu vyako, pita na viatu vyako.
Pita na amen. Tunamshukuru Mungu.
Lakini ujue unapopita hichi ndio kinachotokea.
Mm.
Kitu cha kwanza unapewa unachotaka.
Mm.
Unataka kitu gani?
Amen. Mm.
Unapotaka kupita pale kama msichana, sio wote ambao hawana watu.
Mm. E, ni kweli mama.
Kuna mtu mimi mwingine ananiambia, mama, harusi yangu imepelekwa mbele. Unataka irudi wapi?
Mm. Na mama, kuna wengine kesi nyingi zimekuja kwamba wasichana wanaume wameshaenda nyumbani na wameshawachumbia au wanaume wamepeperuka.
Ehe. Nani Leo apeperushe.
Yaani mpaka unashindwa kuelewa. Wengine wanakuja na picha anakwambia sielewi, mwingine anataka kuvua pete pale pale madhabahuni.
Neno la Mungu linasema hivi mwanangu, ya kwamba baraka ya Mungu haichangamani na huzuni.
Yes.
Kwa hiyo manake kama imechangamana kuna mkono wa nani?
Wa shetani.
Wa shetani.
Amen.
Neno la Mungu linasema shetani haji ila afanye nini?
Achinje, aibe na aharibu.
Aibe na aharibu. Kwa hiyo manake hiyo kazi sio ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Yote lazima ifiksiwe on Sunday.
Amen. Amen.
Yani whoever is listening to me right now, leo ndo siku ya mwisho ya unyonge.
Amen. Amen.
Usiseme mimi nimeshindikana, hujashindikana. Usiseme mimi naona mambo hayataenda sawa, yataenda sawa.
Amen.
Session ya kwanza Mungu amededicate kwa ajili ya hivyo vitu vikubwa nini? Vitatu. Kama uko Dar es Salaam, kwa nini usikilize online?
Yes. Kwa kweli.
Njoo uje upite juu ya madhabahu.
Amen.
Njoo uje ukanyage. Njoo uone mkono wa Mungu, kwa sababu inawezekana unaisikia hii sauti leo. Wengine tena inawezekana ukasikia Jumapili asubuhi hizi clip. Kwa nini Mungu anaruhusu usikie? Kwa sababu ana jambo la kufanya na wewe. Sasa nimekupitisha kwenye vitu vitatu. Hapa tumesema kwenye session ya kwanza nitaweka mikono. Kuna wadada wa kazi ambao sasa wamekuwa ni mabingwa kuonekana wanachinja watoto, lakini sio tu kwamba wanachinja watoto, wanaleta matatizo kwenye familia. Kila aliye na mdada wa kazi amlete kwenye session ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani kingine tutakishughulikia? Wamama nini? Wajawazito na wanaotaka watoto.
Wajawazito, eh. Eh.
Kwenye madhabahu yetu, kata kitu ambacho it's very funny ni jinsi Mungu anavyowapa watu watoto. Sio struggle. Yoyote ambaye unajua una shida sijui upati mtoto, achana na story ya daktari. Weka imani yako mbele za Mungu. Tunachokwambia tumekijaribu, sio wewe wa kwanza.
Kwa kweli, ni kweli kabisa.
Juzi tumetoka kupost ushuhuda ule msichana ambaye alienda hospitali akaambiwa mwanae hana movement.
Eh, nakumbuka kabisa mama.
Unakumbuka mwanangu? Na wakasema kwamba wiki zake hazijafika lakini wanataka wamtoe mtoto. Yule msichana wakati ananitumia message asubuhi mimi nilikuwa sijaziona.
Eh, kabisa. Mm, mm, mm,
Baadaye nikampigia simu.
mm, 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 mm.
Nikamwambia daktari anasemaje? Akaniambia mama, wamesema mtoto maji hayaonekani, mtoto hana movement. Unakumbuka zile message?
Nakumbuka kabisa tena alisema wanamchana saa 11 na hiyo saa 11 ilivyofika akapush.
Akasema yes, wanamchana ehe. Nikamwambia yes. Yes.
Mm, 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 mm,
Nikamwambia hapana, utarudi leo nyumbani. Huyo mtoto maji yatakaa sawa. She thought I was joking and it was a very simple call. Nikamwambia subiri. Akasema madaktari wamekaa kwenye jopo mama, wamesema wananitoa. Nikamwambia mtoto atoki kabla ya muda. Kwa nini?
mm, mm, mm.
Kwenye altar, kwenye madhabahu ya Heart of Worship, watoto hawatoki kabla ya muda.
Amen. Amen.
Matatizo ya uzazi yanatengenezeka. Fibroid ngapi tunamuona Mungu akiponya pale, kwa nini asikuponye wewe?
Mm. Nyingi sana sana kabisa sana sana.
Zinaondoka haraka tu.
Mm, mm.
Mirija inakaa sawa haraka tu.
Sawa kabisa eh.
Over nini wewe umeambiwa?
Mm, mm.
Walichokwambia wewe ni kitu gani ambacho Yesu hawezi kufanya? Kweli daktari ana mwisho wake.
Taarifa hizo.
Mungu amewapa uwezo madaktari, lakini wamepewa kutibu sio kuponya.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Ule msichana akatutumia message amepush. Na mwingine nimekumbuka tumechanganya.
mm, mm,
Huyu wa kwanza alipondoka kurudi nyumbani, akaambiwa kwamba aendelee kuangalia hali ya mtoto.
mm,
Mtoto akapata nafuu akaja akajifungua.
mm.
Ndio ile alitutumia ua limeandikwa it's a baby boy.
Okay, yes, it's a baby boy.
Na huyu mwingine wa pili unayemsema wewe ndio aliyeambiwa kwamba ikifika saa 11 anafanyiwa operation.
Mm. Anafanyia operation eh.
Saa 10 akajifungua.
Amen. Amen.
Tuna watu ambao wamezaa pale walikuwa hawana nini, hawana vizazi.
Mm,
Wengine vizazi vyao vilikuwa vimevurugika kabisa, hawana dalili.
mm, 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 mm.
Nani amekwambia haiwezekani? Sasa mwezi huu ndio mwezi ambao Mungu amekukusudia wewe.
Amen.
Ndio mwezi ambao Mungu anataka awasaidie wote na changamoto zingine.
Amen.
Tumeona watu wakishinda kesi, Tumeona watu maisha yao yakiwa yanabadilika.
Mm, mm, mm. Kabisa kila kitu.
Kuna msichana alituambia alikuwa ameshinda kesi ya nyumba, unakumbuka?
Mm. Mm, nakumbuka eh.
Baadaye shangazi zake wakataka kwenda kule kuwanyang'anya, kuiuza kwa siri.
Kuiuza kwa siri. Mm, mm, eh, mm, mm,
Siri ikaumbuka, mteja akakimbia. Unaelewa tunachokwambia? Kuna mtu alikuwa na madeni akashangaa anasamehewa.
mm.
Wengine Mungu anawasaidia wanafanya nini? Wanalipa.
Kabisa.
Nini Bwana asiloweza? Hakuna Bwana asiloliweza.
Mm, hakuna kabisa.
Sasa tunakujia kwenye hii session usiku huu ili tuende mbele za Mungu.
Mm,
Nataka uweke maneno yako vizuri. Umwambie Mungu ninaomba unisaidie.
mm, mm.
Umwambie Mungu ninaomba uniwezeshe.
Amen.
Umwambie Mungu ninataka nifike kwenye ibada.
Amen.
Kama hauna kinachokuzuia kwa nini usije ibadani?
Mm.
Na siku hizi tunaidedicate siku nzima kwa sababu tuna siku hii moja.
Moja, lazima tufanye kila kitu kilichokuwa kimetusumbua kiishe.
Kila kitu Mungu anachokikusudia, yes, kiisha kwenye hiyo siku.
Eh, mm, mm,
Nini kinachokuzuia kwenda mbele za Mungu? Nataka sasa hivi sasa imani yako iongezeke. Tumeona maajabu mengi kwenye haya madhabahu, tumeona vijumba vinawaka moto, Wengine wachawi wakiwa wanakufa, mwingine amemjua mchawi alikuwa anamloga ni nani.
amen. Mm. Tumeona wachawi wakifa. Mm, mm, mm,
Yani so many dramas, mpaka vitu vingine sisi wenyewe tunashangaa, tunasema Mungu, wewe unafanya hivi vitu?
mm. Tena mama.
Kama kuna kesi nyingine unasema kuna mwingine msichana alikuwa amemloga mwenzie kwa kumwonea wivu, akaja akakwambia, mama, nataka sasa nikamlogue akae salama, namna ambavyo vitu Mungu anafanya.
Yes. Kabisa. Nikamlogue akae salama. Yes, mwingine alituma message ile kwenye I mean tukapost shuhuda ambao alikuwa anasema yeye ndo alikuwa mkuu wa madhabahu.
Yeye ndo alikuwa mkuu wa madhabahu za kichawi, ndo anayefanya vitu.
Yeye ndo mchinjaji kwenye madhabahu za kichawi.
Yes.
Yes. Na anakwambia akaacha na akaenda, hajanipa feedback nini kilitokea huko alikowafuata wenzie. Lakini kuna wale wengine ambao wanasema wanapigwa mawe vijijini.
Kabisa wameama.
Mwingine juzi, nafikiri ushuhuda hatujauposti, amenitumia message binti yangu anasema tulipokuwa tunaomba maombi ya kuvunja madhabahu, ghafla ukatokea msiba kijijini kwao.
Ya, madhabahu.
Kule kule alikokuwa anaombea. Na anasema ilikuwa ni upande wa babake. Upande wa babake hawajawahi kumpenda, kuna vurugu za kila aina.
Una vurugu. Niliuona huo ushuhuda.
This time uliona, this time alipoenda kumekuwa na upendo. Tena mwisho wa siku akamchagua yeye kuwa kuhani wa nini, wa familia.
Wa familia.
Mtu anasema babake mdogo alipotea miaka 25.
Ameonekana.
Hivi unaelewa?
Mpaka wakajua amekufa baba yake mdogo.
Wewe una tatizo, yes. Wewe una changamoto gani usiku wa leo ambao tukiisukuma mbele za Bwana? Rekomanda brada Kataya, Mungu asijibu.
Amen.
Hatuna Mungu aliyedhalimu.
Hatuna.
Mungu ni Mungu anayerehemu. Ni wewe kuandaa moyo wako, ni wewe kujipanga na kumwambia Mungu, sasa mimi nimekubali.
Amen.
Tunapoenda kuomba maombi haya yarudie tena, yarudie tena, mchana rudia, ikiwezekana hata kufunga funga. Kwa nini hilo tatizo lisiondoke?
Amen. Lazima mama, mwezi wa 10 lazima.
Mwezi huu lazima wasichana wachumbiwe, lazima wanaume warudi walioondoka.
Amen. Yani la, amen, amen, amen.
Unanielewa binti yangu?
Mama, mimi nafurahi kwa sababu hata mimi nimemwona Mungu mwezi wa 10 amenitetea.
Amekutetea, amekupigania, amekupa na mavitu na mavitu, amebadilisha maisha yako.
Ya, vingi sana, kila kitu, hata mimi ni ushuhuda.
Yes. Unaona? Sasa kama Mungu amefanya kwako, amefanya kwa watu wengine, amefanya na kwangu, Mungu ni nani asifanye kwako?
Amina.
Kuna binti yangu alinitumia message amekata tamaa, anataka kujiua kwa sababu mambo hayaendi. Kwa nini ujiue? Hatuwezi kumpa bichwa kiasi hicho shetani.
Amen.
Tunapoenda kuomba sasa hivi, nataka utasema na mimi haya maneno ya kwanza. Baada ya hapo tutakapoendelea kuomba, tutaanza kuombea hiyo one to one ya kwanza, tutaomba one to one ya kwanza, alafu baada ya hapo tutaomba wanaotaka kazi na wanaotafuta kazi ili Mungu awape. Na wengine mtashangaa simu zinaita kukikucha tu jua likichomoza kabla ya ibada. Yaani wewe ukija ibadani unakuja kushukuru.
Kumshukuru Mungu.
Unanielewa? Ukija unasema mama, ile promotion imekuwa finalized. Kwenye ulimwengu wetu sisi wa Heart of Worship hatuna majira na nyakati. Muda wowote lolote linaweza kufanyaje?
Kutokea.
Kutokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu tutakuja kwenye hii session ya mwisho wasichana kupita madhabahuni.
Amen.
Sasa mimi nitaongoza maombi kipengele cha kwanza cha one to one ili tumwambie Mungu yoyote ambaye ana changamoto, tuombee wadada wa kazi, tuombee wanaotaka watoto na shida nyingine mbalimbali. Baada ya hapo dada Milebi ataomba kuhusiana na wanaotaka kazi na wale ambao wanataka promotion na vitu vingine sawa na Roho Mtakatifu atakavyomuongoza. Tukiwa tunaomba, nataka na wewe uombe.
Amen. Amen.
Nataka na wewe uombe. Lakini kwenye hichi cha kwanza nataka kwanza tuseme maneno kwa pamoja.
Amen.
Sasa nataka ukae mahali ambapo unajua unaomba, kama una ile madhabahu yako ambayo unajua unaombeaga nyumbani, nataka ukae hapo pia ili tumwambie Mungu neno. Tumwambie Mungu neno. Sasa nataka popote ulipo, kama unaweza kunyosha mikono, nyosha mikono, au kama umekaa chini, kaa kwenye comfortability ambayo unajua utaweza kuomba na mimi. Alafu useme na mimi haya maneno: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako.
Leo hii nakuja mbele zako nikiomba rehema.
Leo hii nakuja mbele zako nikiomba rehema, ukanirehemu kwenye hii ibada inayokuja ya tarehe 23, ya tarehe 23.
Ukanirehemu kwenye hii ibada inayokuja ya tarehe 23, ya tarehe 23. Bwana Yesu, nikakuone.
Bwana Yesu, nikakuone.
Bwana Yesu, ukanijibu kwenye session ya kwanza na kwenye session ya pili.
Bwana Yesu, ukanijibu kwenye session ya kwanza na kwenye session ya pili.
Kwa jina la Yesu ukanijibu, ukanijibu changamoto zangu, ukanijibu chochote ninachokuomba, ukanijibu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ukanijibu, ukanijibu changamoto zangu, ukanijibu chochote ninachokuomba, ukanijibu kwa jina la Yesu.
Amen. Sasa inua mkono wako juu.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya binti yako huyu anayenisikiliza mahali popote, iwe ni ndani ya Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam, popote anaponisikia, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, Mungu, ninaleta changamoto mbele zako, ninaleta changamoto mbele zako, kile ambacho kimekuwa kinamkaba mara kwa mara, kile kinachomuuma mara kwa mara, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Shakatala masondaya yekozosotoyo katika jina la Yesu. Rimosha kabla kataya zideborobobobobo shataya riko mozokoblo kataya yekozokoblakataya mande yekobrosokolomande yekorobobobobo shataya rikopolomasakataya katika jina la Yesu.
Randa mashata kabade sanda brade bebe bebe bebe. Baba, tutakapoingia kwenye session ya one to one, neno lako linasema tutaweka mikono. Mungu atakapoandika makaratasi yao na wakayanyanyua juu, e Bwana, yendo ramashete brede baba rianda rapa papa shakataya yendo riamusakataya, in the mighty name of Jesus.
Yedebosokoblokataya yendekoblosokobloka-shakatalamande yekosokoro mashataya yekoro masakapalakataya kariababa shataya katika jina la Yesu.
Wale wote wanaotaka watoto, e Bwana, ukawape watoto. Kila magonjwa yataenda kuondoka na yanaanza kuondoka kuanzia sasa hivi. Kila changamoto zingine, e Bwana, wanaotaka watoto wao wasome, Wenye madeni uwasaidie, wanaotaka nyumba uwasaidie, wenye magonjwa uwaponye, e Bwana, waliokwama uwatoe kwenye mkwamo, walio katikati ya maamuzi wape hekima ya kufanya maamuzi katika jina la Yesu Kristo.
Yedebobobobobo sokoromande. Yekosokokokobobobobo sotoromande. Yekotoria baba sakataya. Yekoria masakalamande, yekosokotoria masakataya, yekorobo shakataya, karia masokolomande, katika jina la Yesu.
Mungu, tunakabidhi kuanzia usiku wa leo, yendo ramashakataya yendo riamasakataya rebebebebebe shande, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Rikopo shataramande, yedebo sokolomande, yetoro masakataya mande, karapapa shataya, yedoro masakataya, kariapapa shata.
Mungu, tunakabidhi kila kitu. Wewe uliyesema wagonjwa watapata afya, natamka afya juu ya wagonjwa wote kuanzia usiku huu. Vifua vinapona, HIV inaondoka, kifafa kinaondoka, kibofu kinapona, kipanda uso kinaondoka, kukatika kwa nywele kunaondoka, every type of cancer yendo riamashakataya, uchawi unaondoka hata kabla ya ibada tunapojiandaa, vinaondoka ili imani yako ipande, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Amen. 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 Yekosoko palakataya kariomande rikosoko. Amen. Riko pashaka na mande ziko poroko shataramande yekosoko romande katika jina la Yesu.
Mungu, tunakushukuru, maana hakuna atakayesimama pale akanyanyua karatasi yake ya maombi nikaweka mkono juu yake ambaye hatajibiwa. E Bwana, tazama imani zao, tazama maombi yao.
Amen. Amen. Amen.
Kumbuka e Bwana, kuanzia usiku huu uwepo wako ukaonekane na ukafanyike kuwa halisi, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Koromande zetobrokataya manda yekoshatara rekoma shakatara masakala mande.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Tunaingia kwenye maombi ya pili, wanaotafuta kazi na wanaotaka kupata promotion, kama ambavyo mama ametuongoza kwenye neno linalotoka kwenye Yeremia 1 mstari wa 9 na 10, ya kwamba Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywani mwangu.
Amen. Yes. Yes.
Baba, katika jina la Yesu ninawaleta watoto wako wote, e Bwana, wale wanaotafuta kazi na wale e Bwana wanaomba Mungu apandishwe nafasi na wale e Bwana wanaotafuta uhamisho, katika jina la Yesu.
Brother Baba Shanda. Yes, Lord. Zedo Baba Shaka. Yendo Brade.
Mungu tunakuomba ukanyoshe mkono wako, ukawaguse watoto wako, ukawasaidie.
Yes. Rapapapa. Rapapapa.
Ikatamkwe amri, ikatamkwe amri ya kwamba nimeamuru wapewe kazi zao.
Yes. Retamande. Zeke bebebe.
Kuna wale e Bwana wametafuta kazi muda mrefu, wamefanya interview hawajaita, wengine wametumwa CV zao hawajawahi hata kutumiwa ujumbe e Bwana, lakini leo katika sauti huu, katika mkono huu, Mungu wote wakapewe nafasi, wote wakapewe nafasi.
Ramamama Shaka. Rebebebe Shate. Yes. Yes, Lord. Ramamama Shande. Zedebebebebe. In the mighty name of Jesus.
Remoshakataya yende kobrobobo soko yekoria mashataya yekoria masakalamande yekoro masakalamande yekoria mama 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 riko bashakataya mande, wakapate e Bwana wote e Bwana riko moshokoria mande.
Kila anaitaka promotion. Ramamama Shande. Uhamisho. Rende bebebebebebe. Reta maya kanda bade. Promotion zao ziwe approved. Ziwe approved. Yes. Yes.
Bwana Yesu, tunasimama kinyume na kila walio maofisini ambao wanatumia nguvu za giza, ambao wanawatumia wenzao, ambao wanawakalia wenzao, wanatembea na nyota za wenzao, wanawafanya wenzao waonekane hawafai, katika jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ramonde. My God, my God. Yes. Rapapashaka. Rima mama mama mama. In the mighty name of Jesus.
Kila anayetakiwa kukaa kwenye nafasi, tunatamka atakaa, tunatamka atakaa, tunatamka atakaa.
Akakae. Yes. Kuanzia sasa hivi.
Kila ambaye astahili, neema ya Bwana ikamstahilishe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa hivi. Anatoka. Yes. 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 Rama mama shaka.
Kuna wale wengine wanafanya kazi lakini mishahara yao ni midogo.
Rama mama mama.
Bwana Yesu, tunatamka katika ibada hii, katika ibada hii ukawapandishe mishahara, ukawapandishe mishahara katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. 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 Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Sasa nataka niombe na wasichana wote ambao unatakiwa kupita kwenye madhabahu. Baba, katika jina la Yesu, Baba, ninatamka miguu ya hawa wasichana popote ulipoweka mkono kwenye miguu yako, popote ulipoweka mikono kwenye miguu yako, kwenye nyayo zako, randa mashakataya.
Remoshataya rikomoshakataramande.
Baba, ninatamka chochote kilichokuwa kinafeli kwenye mahusiano yake hakitafeli tena atakapokuja kwenye hii ibada na kupita kwenye madhabahu.
Amen.
Na wale wote ambao Baba wako mbali sana hawataweza, lakini wametuma picha zao na wengine walituma CV zao. Mungu, ninasafisha miguu yao kwa damu ya Yesu, nikifunga nguvu za giza ambazo zinapitaga kwenye miguu na kuchukua nyota zao na kuchukua mahusiano yao na kuharibu na kuwadhalilisha na kuweka mauti in the mighty name of Jesus.
Amen. Ramashataya zekobrokataya yendekobrokashakataya yerepo sokotoromande.
Kuanzia usiku huu, hapo hapo walipo ni madhabahu, hapo hapo walipo ni madhabahu. Nami natamka maneno juu ya hiyo madhabahu, binti, utasogea hatua nyingine kwenye mahusiano yako, iwe ni single mother, iwe ni single mother wa wanne, iwe ni msichana haujawahi kuwa na mtoto, rende baba baba shaka rende bebe bebe shate mande kabradizo, in the mighty name of Jesus.
Rikotoromande zetobrokotoyo zitobrokoshakalamande erikopataya rikeriamande riko ripo shakataya zekobrokotolomande yekobrosokobrokataya rikotobasakaparamande yekobroshakataya rikoposokoromande yekoro mashataya yekoro masataya riko masakataya.
Uchawi uliofanywa kwenye madhabahu za kipepo ninaupiga. Uchawi uliofanywa kwenye madhabahu za kipepo ninauvuruga. Ninatamka kila majini mahaba, ninatamka kila ndoa za kipepo zilizofungwa, ninatamka kila uchawi uliofanywa unavurugika kuanzia saa hii.
Rikoto, amen.
Madhabahu ya Bwana itachukua nafasi kwenye maisha ya huyo msichana.
Maneno juu ya madhabahu ya Heart of Worship yatasema kwenye maisha ya huyo msichana katika jina la Yesu Kristo.
Rikoma sakataya, rekoba shakataya, yekosoko prokotoyo mande, yekosokoro momomoshe.
Ninatamka adui zako watakuwa chini ya nyayo zako, watakuwa chini ya nyayo zako, watakuwa chini ya nyayo zako.
Amen. Amen.
Na kuanzia sasa nimekuhamisha wewe, sio mtumwa tena, wewe sio mkiwa tena, wewe huna huzuni tena, wewe ni msichana uliyependeza na utakayeolewa, wewe ni msichana uliyependeza na utakayevutia.
Amen. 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 Amen.
Usiku wa leo kila kilichokuwa kinakutesa na kukuhubiria tofauti ninakivuruga na ninakiondoa in the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Amen. Mm. Rapashata.
Nataka tuende mbele za Mungu tukaombe.
Mm.
Tuombe kwa ajili ya kila mtu anayetakiwa kufika ili asiwe na uzito.
Mm. Amen.
Nimekwambia kama uko da hauna sababu ya kukaa online, kuna baraka ya kuja kushare kwenye uwepo wa Bwana.
Mm. Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Rimoshataya mande.
Ramonde Kebradizo.
Rikoba sakaparakataya.
Baba, ninapita kwenye majira na nyakati.
Yendebro sokotaya.
Ninasimama kinyume na kila nguvu za giza.
Yekobro sokobro kotoro mande.
Nasimama kinyume na excuse za giza.
Yekotoro masakataya.
Kila magonjwa, kila sababu nasimama nazo kinyume.
Yetobro sataya. Yendokobolo masakataya.
Napita nyumba by nyumba, napita nyumba by nyumba, kwenye hilo lango napita nyumba by nyumba, nikitangaza ya kwamba kila anayetakiwa kufika atakuja.
Yetobro zokolo mande. Katika jina la Yesu. Rikoto yo mande. Katika jina la Yesu. Amen.
Iwe kamande brede session ya kwanza, kila anayetakiwa kuja ili ahudumiwe na Mungu atakuja katika jina la Yesu.
Yeko rotaya zandaya. Yekobro soko palakataya. Riko mazaka parakataya.
Ninafunga mageti ya nguvu za giza, nafunga milango ya nguvu za giza, nafunga makomeo na madirisha ya nguvu za giza, nikitamka kwamba hautapata uzito, nikitamka ya kwamba hautaambiwa maneno ya uongo juu ya hii madhabahu, nikitamka ya kwamba hautachukulia poa hii ibada, nikitamka ya kwamba mahubiri yote ya shetani hayatakuwa na nguvu juu yako.
Yekolomande. Yekoromande. Karia pasataya. Yekobro sokolo mande katika jina la Yesu. Amen. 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 Amen.
Yoyote uliyekuwa kwenye kitanda ili usije na kutoa kitandani na utakuja kwenye ibada katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninaombea wale wote ambao watatakiwa kutazama online, kila mtu anayetakiwa kuangalia online akawe online in the mighty name of Jesus. Ninatamka nikikamata anga la kila mahali ambapo internet inatumika in the mighty name of Jesus.
Amen. Ramama shatalamane.
Natamka uzima, natamka afya juu yako in the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Jedomasakataya.
Tunakushukuru Bwana Yesu.
Amen.
Tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye hizo nyumba, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye hayo malango.
Amen. Amen.
Shetani hatapita kuingia kwenye hiyo nyumba, lakini kuanzia sasa atatoka. Chochote kinachotakiwa kuondoka usiku huu kitaondoka in Jesus mighty name we pray. Amen.
Amen.
Haleluya. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Amen. Amen. Bwana Yesu tunakushukuru.
Amen. Sasa kama unasikiza klipu hii, kama ambavyo tumekuambia, tuna ibada tarehe 23 na inaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Kutakuwa na session ya 1 to 1, kutakuwa na session ya wanaotafuta kazi na wasichana kupita kwenye madhabahu. Na namba zetu za simu ni 0717 047 067 au 0716 052 202. Ukipata changamoto yoyote, haufahamu venue ilipo, pita kwenye social media handles zetu. Minister Mocky kwenye YouTube na Instagram na Mocky Abraham Nkonoki kwenye Facebook. Utaona maelekezo yote kabisa. Na wengine inawezekana baada ya hapa, sio inawezekana, ninajua baada ya hapo utakuwa na ushuhuda. Kwa hiyo utatumia namba hizo hizo kwa ajili ya kututumia ushuhuda wako na sisi tutafurahi kukuona. Mungu akubariki sana. Tutaonana Jumapili.
Amen.
Amen.
Asante.
Asante pia dada Meledi.
Amen.